Na tuangazie taarifa ya fahari. Zaidi ya wajane 100 kutoka sehemu ya Salgaa, kaunti ya Nakuru, wamenufaika na msaada wa nyumba na chakula kwa hisani ya shirika moja lisilo la kiserikali katika eneo hilo. Msaada huo kutoka shirika la Mizpah Widows Project ni sehemu ya mpango wa kusaidia wale wasiojiweza katika jamii. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa habari zetu za magatuzi.
Akikabidhi misaada hiyo, mwanzilishi wa shirika la kusaidia wajane wa Mizpah, Reverend Jane Wanjiku, alisema mpango huo unalenga kuboresha maisha ya wanawake hapa nchini baada ya utafiti kuashiria kuwa baadhi yao wamepuuzwa. Shirika hilo limejenga nyumba 74 tayari kote nchini na kutoa zaidi ya matangi 100 ya maji kwa watu wenye mahitaji.
The aim is also to put the widows together because we found they were lonely. Some of them have houses that are falling apart. Others they don't have any income. So we decided to be building houses for the ones that are needed.
Kwingineko, biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Gikonye, kaunti ndogo ya Masaba Kusini, kaunti ya Kisii, baada ya watoto wawili wa mtu mmoja kudaiwa kuzama kwenye timbo la mawe lililotelekezwa. Miili ya kaka hao wawili wa umri wa kati ya miaka 11 na 7 mtawalia, ambao walikuwa wanafunzi wa shule ya msingi ya St. Alois Academy, ilitolewa leo asubuhi kutoka timbo hilo. Imesemekana watoto hao walikuwa wakichunga ng'ombe karibu na timbo hilo wakati kisa hicho kilipotokea.
If the government is not going to take action on this, another problem is going to occur in due.
Wakati huo huo, wakazi wa kijiji cha Kawala, kata ya Twa Andu huko Makindu, kaunti ya Makueni, wanaishi kwa hofu huku simba wakijeruhi na kuwaua mifugo katika eneo hilo. Wakazi wameelezea jinsi katika kipindi cha wiki 2 simba wawili walivyosababisha uharibifu, huku mfugaji mmoja akipoteza mbuzi 13 kwenye shambulizi la siku 2 mfululizo. Wakazi hao sasa wanataka shirika la KWS kuwafidia.
Hata sasa kila mtu katika eneo hii ako na wasiwasi sana, ako na woga sana, kwa sababu hatujui itatokea lini. Hao wanyama wanaweza kutokea wakati wowote.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.